TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Bila kawia, inshallah ningependa kumkaribisha ambaye naye pia iko katika miongoni mwa hao ambao walikuwa wamekaa chini na Sheikh wetu Hassan Basri na kuunga huyo umoja, naye si mwingine ni Ustaz Idrisa Kibebe. Karibu inshallah. Karibu Sheikh.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Atukuzwe Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika swala na salam zimwelekea mwisho wa mitume, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabazi na Waislamu kiaramu ambao Waislamu wote ambao watakuwa shikamana mwendo wake hadi siku malipo. Tuomba Allah tabarak wa taala tujalie tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ikhwan fillah, kwa mara nyingine tukizungumza mbele ya media yetu ya Rais TV katika mmoja wetu huu, nadhani kila mmoja atakuwa shahidi wa yale ambayo yanaenda yanatokea kila siku. Ikhwan fillah, neno langu ni lile lile ambalo kila siku huaga nalikumbushia waja wa Allah. Hizi ni harakati za dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi harakati zinaenda kwa mambo takriban matatu. Kwanza ni mwenye elimu ajitolee sawasawa na elimu yake, na mwenye nguvu ajitolee sawasawa na nguvu yake, na mwenye uwezo wa kipesa ajitolee sawasawa na uwezo wake wa kipesa. Hapo ndugu yangu Muislamu, takuuliza wewe kama vile wewe katika hizi nafasi tatu uko katika nafasi gani? Hivyo kama uko mwenye elimu tunakukaribisha uje tupatie zaidi katika elimu, na kama vile uko mwenye nguvu tunakukaribisha kwa nguvu zako uweze kusongesha mbele Uislamu wetu. Na kadhalika kama wewe uko mwenye pesa zako, masha Allah, unakaribisha kujitolea kwa minajili ya kuziendeleza hizi harakati za dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu angalia mja wa Allah, masha Allah, katika uwanja wetu huu, katika masomo yetu haya ya Rabbul Quran ambao wanapatikana Kinama Gitega, barabara ya 12. Watoto wamependeza masha Allah. Ukiangalia mandhari yote utaona watoto wameshimama vizuri masha Allah. Wewe kama vile Muislamu, wewe kama vile yule ambaye aliyebeba jina Uislamu, aliyebeba imani katika kifua chako, unachukuliaje? Aidha utamsaidiaje mtoto ambaye aliyeweza kuhifadhi Qur'ani tukufu? Utampatia motisha gani? Utampatia nguvu gani? Utampatia tashjia gani mtoto ambaye aliyeweza kuhifadhi Qur'ani? Kumbe mja wa Allah, kama uko Burundi, kama uko nje ya Burundi, kama uko Bujumbura, kama uko nje ya Bujumbura, nyote kwa ujumla mnakaribishwa. Tunasema kwamba hapa ni mkono kwa mkono hadi peponi. Jamani, mkono kwa mkono hadi peponi. Naam. Kila mtu anakaribishwa kwa kujitolea kwa sawasawa na wasaa wake. Na mimi nitashimamia hapo inshallah. Leo sitozungumza mengi, namuomba Sheikh Abubakar Habbat Sauda aweze kutuwekea namba za Limikash ili anayetaka kujitolea haweze kujitolea, na labda kama kuna mwingine anasema mimi siwezi nikatumana kwa njia ya Limikash, wataweka namba za viongozi inshallah. Tutafuteni jamani, tutafuteni kwa minajili ya kuendeleza ili gurudumu mbeleni, na malipo ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, hapa ni mkono kwa mkono hadi peponi. Tushikamane jamani, teke lenu litatujongeza mbele. Teke lenu ndugu zangu Waislamu litatufaa tujongee mbele. Mnakaribisha nyote kwa ujumla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.